Tunakualika katika jambo la leo la Jumatatu ya tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2026. Mimi ni Irene Kishiwa.
Jina langu ni Piana Suleiman na haya ni machache kati ya mengi utakayosikia jioni ya leo. Sababu zinazowafanya wanaume kuingia kwenye tafiti zinazoweka kwenye zaidi ya asilimia 90 ya vitendo vya unyanyasaji na uhalifu.
Rais Dr. Samia aunda tume ya kuchunguza ghasia za uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025.
Na jambo la kimataifa, WHO yaitangaza Ebola kuwa dharura ya afya kimataifa.
TFF yatangaza viwanja vitakavyotumika nusu fainali za kombe la shirikisho la CRDB mwaka 2025-26.
Mwana Maisha Fresh unaweza kufuatilia pia jambo la leo mubashara kupitia tovuti yetu kwa kuandika www.jambofm.co.tz. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, X pamoja na Threads, andika Jambo FM TZ, pamoja na YouTube kwa kuandika Jambo FM Radio Tanzania. Mjadala kuhusu wanyamapori kuvamia makazi ya watu umeendelea leo bungeni, ambapo baadhi ya wabunge wameiomba serikali kuja na mkakati maalum wa kudhibiti wanyama hao wanaovamia maeneo ya wananchi na kuharibu mazao, hali inayosababisha madhara kwa binadamu katika maeneo mbalimbali nchini, kama anavyoelezea mwanahabari wetu Gideon Gregory.
Wakichangia bungeni jijini Dodoma katika mjadala wa bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii, wabunge hao ambao ni mbunge wa Serengeti Mary Surati pamoja na mbunge wa Itilima Njalu Silanga wamesema kumekuwa na ongezeko la matukio ya tembo, simba na wanyamapori wengine kuvamia vijiji vilivyo karibu na hifadhi na kusababisha hasara kubwa kwa wananchi.
Hifadhi ya Serengeti imetuletea taifa tuzo mara 4 mfululizo kama hifadhi bora Afrika na duniani. Alafu wananchi wangu wanakaa kuishi na simba na hatuwezi kuwadhuru kwa sababu na sisi ni wahifadhi, lakini mnawaacha wanatumalizia mifugo yetu mkijua fika. Mkijua fika ndicho kitu ambacho tunakiangalia kama kitega uchumi chetu. Tafadhali Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa Waziri aniondolee aibu hii kwa sababu sasa hata kwenda kufanya ziara nashindwa. Simba wako na wanasumbua wananchi wangu.
Kwenye maeneo sisi tunaotoka mpakani mwa Serengeti Maswa Game Reserve tunazo changamoto kubwa sana na ni nzito sana. Nimwombe sana Mheshimiwa Waziri na taasisi yake, kwanza tuwashukuru mmeajiri vijana wa kufukuza wale tembo na mmetufungulia vituo vya kudhibiti wanyama wakali. Ni jambo la kuwapongeza serikali kwa kazi hiyo kubwa na nzuri sana. Lakini pamoja na haya, ni vyema sana hawa vijana wa maaskari mkawafundisha jinsi ya kuishi na raia kwenye maeneo hayo. Kumekuwa na changamoto kubwa sana. Mimi katika akili ya kawaida, yawezekana baada ya kupewa nafasi ya kuwa maaskari wakaamini ukienda kwenye hifadhi ukiona raia, yeye kazi yake ni kushughulika na raia bila kutoa elimu kwenye eneo husika.
Sambamba na hilo, wabunge hao wameiomba serikali kuhakikisha wananchi wanaopata madhara kutokana na wanyama wakali na waharibifu wanapatiwa fidia kwa wakati ili kupunguza athari za kiuchumi wanazokutana nazo.
Tuwafute machozi wale wanaopata athari kwa wakati. Thamani ya mwanadamu ni kubwa sana, hailinganishwi na ile thamani ambayo ile fidia ambayo analipwa. Lakini kama kifuta jasho tunavyokiita, basi wafutwe hilo jasho, wafutwe hayo machozi kwa wakati, waweze kusahau. Miaka miwili mtu anafikiria kila siku anakwenda kwenye ofisi kwa ajili ya yale madai, hapati. Tatizo ni nini? Tunaomba serikali, Mheshimiwa Waziri, unapokuja kuwaenda hapa, mtuambie ni lini zile fidia ambao wananchi wanadai kwa miaka miwili mtazilipa.
Niombe serikali wasaidieni wananchi, hawana pengine, hawana maisha mengine zaidi ya kilimo, wapeni vifuta jasho vyao.
Kupatikana kwa suluhisho la kudumu kuhusu changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu kutasaidia kulinda maisha ya wananchi, mazao yao, pamoja na kuimarisha mahusiano kati ya jamii na hifadhi za wanyamapori nchini. Kutoka Dodoma, Gideon Gregory, Jambo FM.
Asante sana Gideon Gregory kwa taarifa hiyo kutoka bungeni mjini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameunda tume ya uchunguzi wa kijinai wa matukio ya ghasia yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025. Kwa Kwa mujibu wa taarifa hiyo, hatua hiyo imechukuliwa katika kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Rais iliyochunguza matukio ya uvunjifu wa amani uliotokea kipindi cha uchaguzi huo kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Uchaguzi sura ya 32. Katika uteuzi huo, Shaban Al-Lila ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume hiyo. Wajumbe wengine walioteuliwa kuwa makamishna ni pamoja na Gad John Jemas, Awadh Muhammad Bawazir pamoja na Aishieli Nelson Sumari. Tume hiyo inatarajiwa kufanya uchunguzi wa kina kuhusu matukio ya ghasia yaliyojitokeza wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Na jambo la kimataifa, shirika la afya duniani WHO limeutangaza mlipuko mpya wa ugonjwa hatari wa Ebola kuwa dharura ya afya ya kimataifa baada ya idadi ya vifo na maambukizi kuongezeka. Mlipuko huo uliothibitishwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tayari umesababisha vifo vya watu 88 na wengine 300 wanaoshukiwa kwamba wameambukizwa. WHO pia imethibitisha kisa kimoja kwenye mji mkuu wa Kongo, Kinshasa, ulio umbali wa kiasi kilomita 1000 kutoka mashariki mwa nchi hiyo ambako visa vya kwanza viligunduliwa mapema wiki hii. Awali, mkurugenzi mkuu wa kituo cha kudhibiti na kupambana na magonjwa ya milipuko barani Afrika CDC, Dr. Jean Kaseya alisema tayari hatua zimeanza kuchukuliwa za kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo hatari. Kwa upande wake, mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema pamoja na mlipuko huo wa dharura kwa afya ya umma bado haujafika viwango vya kulazimisha mataifa kufunga mipaka yao. Ebola iliyogunduliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1976 husababishwa na virusi na dalili zake ni pamoja na mgonjwa kuvuja damu.
Na katika michezo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa taarifa kuhusu viwanja vitakavyotumika katika mchezo wa nusu fainali za kombe la shirikisho la CRDB mwaka 2025-26. Mchezo kati ya Simba na Coastal Union utachezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha Juni 20, na mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC utachezwa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza Juni 21 mwaka huu. Katika mchezo wa robo fainali, Yanga iliifunga JKT Tanzania magoli 2-0, Azam FC iliifunga Mashujaa bao 1-0, Coastal Union iliifunga kwa matuta 4-2 Singida Black Stars, na Simba ikaicharaza TRA United mabao 4-0.
Na mwana maisha freshi, hivyo ndivyo ambavyo tunaweka nukta ya jambo la leo, na haya ni miongoni mwa yaliyosikika jioni ya leo. Umesikia kuhusu sababu zinazowafanya wanaume kuingia kwenye tafiti zinazoweka kwenye zaidi ya 90% ya vitendo vya unyanyasaji na uhalifu.
Rais Dr. Samia aunda tume ya kuchunguza ghasia za uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025.
Na shirika la afya duniani WHO laitangaza Ebola kuwa dharura ya afya kimataifa.
TFF yatangaza viwanja vitakavyotumika nusu fainali za kombe la shirikisho la CRDB 2025-26.
Asante kwa kuungana nasi jioni ya leo, na kwa niaba ya wote waliofanikisha jambo la leo, jina langu ni Piana Suleiman.
Nami ni Irene Kishiwe, endelea kusikiliza The Booster.